Hello guys, karibu tena kwenye channel yetu ya Lumuly Image, na leo tunaenda kuona namna ya kuangalia shule ambazo umepangiwa. Ikumbukwe hivi karibuni kuna matokeo yalitoka ambayo yalikuwa yanaonyesha ufaulu wa watoto ambao wamemaliza darasa la saba. Kwa leo tunaenda kuangalia kwa sababu tayari wameshatoa hivi punde. Tunaenda kuangalia sasa ni shule zipi ambazo mtoto wako anaweza kawa amepangiwa. Kwa cha kwanza unachoweza kukifanya ni kwenda kwenye uwanja wa Google, alafu andika matokeo au andika shule walizopangiwa form 1 2025. Shule walizopangiwa form 1 2025. Lakini njoo tafuta hii linki ambayo imeandikwa TAMISEMI, kwa sababu swala la kupangiwa shule wanaopanga ni watu wa TAMISEMI. Kama unavyoona hapa wanasema uchaguzi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza 2025, wanafunzi waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza 2025 kulingana na hizo taarifa nyingine ambazo ukifungua unaweza ukapata nani zaidi. Ameweza kuweka kwa kifupi hapo, lakini linki ambayo tunaifungua ni hii. Unafungua hii linki. Ukishafungua hii linki, hii linki yenyewe itakupa namna nzuri ya kuweza kutafuta. Hapa kuna sekondari mbalimbali ambazo zinaorodheshwa. Unaona? Ziko sekondari nyingi ambazo zimeorodheshwa hapo, ambazo unaweza ukaamua kuchukua style tofauti. Unaweza ukaamua kuchagua sekondari moja, alafu ukishaifungua itakuonesha sehemu ambako mtoto wako amepangiwa. Lakini kwa namna nyepesi zaidi unakuja hapa juu na search, unaandika jina la shule ambalo mtoto wako alikuwa anasoma. Mfano naandika Iwawa. Sawa? Iwawa. Nikiandika Iwawa inaniletea jina la sekondari Iwawa liko hapo. Kwa nikikliki shule ya sekondari Iwawa, eti shule ya sekondari, shule ya msingi Iwawa, nitaona jina la mtoto, nitaona jinsia yake, shule aliyotoka, halmashauri anakofanyaje, halmashauri atokako. Sawa? Pakua maelekezo ya kujiunga. Kwa hiyo kwa maanisha ni hao watoto wamepangiwa shule ya sekondari Iwawa, lakini maelezo ya walikotoka unayaona hapo. Kwa maana hii shule ambayo tunaiangalia hapa, hii ni shule ya nini? Ya Iwawa. Sawa? Unaweza kutafuta kwa namna nyingine, kaandika labda shule inaitwa Nala. Nala. Kwa maana yake hapa tukumbuke kwamba unachokitafuta hapa juu sio shule ambayo labda mtoto ameisoma. Unachokitafuta hapa juu unatafuta shule ambazo za sekondari ambazo zipo. Kwa hiyo anasema wanafunzi waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza 2025 kulingana na matokeo yaliyotangazwa na Baraza la Mitihani NECTA. Kwa mfano hapa unaona shule jina la sekondari ambalo amepangiwa linaitwa Nala. Ukifungua Nala unaweza ukaona watoto wote ambao wamepangiwa humo ndani. Naona zile shule ambazo majina ya watoto ambao wamepangiwa kwenye unaona majina ambao watoto ambao wamepangiwa kwenye hiyo shule husika. Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza kuangalia haya matokeo yako. Lakini pia unaweza ukafanya mfano, unaweza ukirudi nyuma hapa, Okay, kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kuona shule ambayo mwanao ameweza kupangiwa. Kwa kifupi ni hivyo tu, unaingia kwenye hii page. Lakini hivi unavyofanya ni kwa kutumia kompyuta. Kompyuta unaweza kufanya kwa namna hii, lakini nitakutolea pia version nyingine kwa njia ya simu. Kuna namna fulani kidogo ambayo inatofautiana, ambapo ni kidogo. Kwenye kompyuta ukifungua kama hivi unavyoona, yenyewe moja kwa moja inakuletea zile shule ambazo umepangiwa, sekondari ambazo mtu amepangiwa, ambayo inaenda tofauti kidogo na ukiwa unatumia simu, ambako kwenye simu inakuanza kukuonesha kuanzia mkoa ambako umepangiwa au mkoa uliokuwa unasoma hivyo. So ulikuwa na mimi Francis Tweve and this is Lumuly Image. Ciao.